Sikia dogo, sasa achana na jiko, mimi nataka uwe dukani hapa, maana naona ndoo imeisha hii, uwe unga.
Haina shida bro.
Sasa sikia dogo, hapo hivyo utachukua unga kilo 2 na mafuta nusu, alafu mboga utajua mwenyewe dogo wangu. Sasa wewe la kufanya, chukua mfuko wa hizo bidhaa chap chap.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Ah, mwenyekiti, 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 mbio zote za nini hizo mpaka wataka kujikwaa bure?
Aladini, Aladini,
Mwenyekiti, Aladini ana nini? Mbona sikuelewi? Anaumwa? Ongea na mimi kijumbe wako, nipige firimbi hapa, tuchangishe rambirambi mwenyekiti, ama waonaje?
Wewe una wazimu nini? Nani amekwambia Aladini anaumwa?
Wajua mwenyekiti, tatizo lako ni hilo. Yaani ninakutana na wewe uko mguu mguu kama vile gari za mnazi, eti mnazi, gari za miraa, alafu nakuuliza tatizo nini, walalamika Aladini, Aladini. Mi sikuelewi mzee, hizo drama zako mzee zitaisha lini? Drama kibao.
Drama? Ndo maana huwa anakuitaga chizi.
Du, yani kazi zingine lawama, yaani inaitwa chizi hadharani. Mi nilifikiria hizi kazi za umbea zalipa, lakini wape, hazilipi kabisa. Sasa mwenyekiti, natoka kukutana na huyo mtoto wako Aladini huku kwa mzee Heri.
Unasema nini wewe?
Mwenyekiti, nimesema na mdomo tu. Huyo Aladini unamtafuta wewe ni yupi, na yule ambaye nimemwona kule ni yupi? Maana nimemwona na huyo huyo mtoto wa mzee Heri.
Hebu achana na mimi, usinikoroge.
Mwenyekiti, mwenyekiti, ulikuwa uendi huko, ulikuwa waenda huku, shakoroga tayari.
Watanitambua.
Zungu kanichukuliaje lakini?
We vipi? Kwani hujatosheka na mazoezi ulipotoka mpaka hapa nyumbani kazi mkushtuana tu? Sijapenda mimi.
Mzee hajakuja bado.
Ndo mimi hapa nimefika.